Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Jacqueline Wolper bana kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuweka wazi kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye amevunja usichana wake na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba anatamani kupata mtoto na bwana mkubwa Alikiba, na Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli wamekuwa wakiumiza sana akili yake kwa sababu hakuwahi kukutana na mwanaume kama mzee mzima Alikiba. Mambo ambayo amekuwa akimpa Alikiba kipindi ambacho yupo katika mahusiano naye, ukweli ni kwamba sidhani kama kuna mwanaume yote ambaye anaweza akampatia mapenzi yale ambayo alikuwa akiyapata kutoka kwa bwana mkubwa Alikiba. Ni swala ambalo kiukweli lilikuwa likitrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Jacqueline Wolper bwana kuweka wazi kwa ambacho tumekusogezea hapo, na wengi kusema kwamba kwa nini amekuwa akizungumza haya mwanadada Jacqueline Wolper licha kuwa anafahamu kwamba yupo katika mahusiano na mume wake Rich Mitindo, tena amepata naye mtoto. Sasa haoni kwamba kama vile anamdhalilisha hivi mume wake kwa umri ambao anao mwanadada Jacqueline Wolper, na hivi vitu ambavyo amekuwa akivizungumza, ukweli ni kwamba kama vile sio vitu vizuri, kwa maana kwamba haviendani na kile ambacho amekuwa akikizungumza. Lakini pia watu wengi wamezungumza kusema kwamba muonekano wa Jacqueline Wolper na haya ambayo amekuwa akiyazungumza kama vile amejidhalilisha tu, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kile ambacho amekuwa akikizungumza mwanadada Jacqueline Wolper, kwa kuhisi kwamba umri aliokuwa nao na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kiukweli ni kwamba amekuwa kama vile hayaendani. Sasa siku ya jana pia mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuzungumza kusema kwamba mwanadada Jacqueline Wolper kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza, ukweli ni kwamba akistahili na wala akiendani juu ya kile ambacho amekifanya, na wanawake wengi sana special umri ambao umekwenda huko nchini kwetu Tanzania bwana, wamejawa na kujidhalilisha tu, kwa sababu kwa mwanamke kama Jacqueline Wolper kuanza kuzungumza kauli kama hizo kwa mitandao ya kijamii kumzungumzia Alikiba, ukweli ni kwamba kama vile ni fedhea hivi. Labda Alikiba alimpanga mwanadada Jacqueline Wolper aweze kuzungumza haya, lakini kama hakumpanga, ukweli ni kwamba amekuwa akijidhalilisha kwa umri aliokuwa nao na haya ambayo amekuwa akiyazungumza, ukweli ni kwamba sio mambo mazuri hata kidogo, kwa sababu imeonekana tu kwamba ni kujidhalilisha hivi. Ukiachana mwanadada Jacqueline Wolper, pia Mange Kimambi alimzungumzia pia mwanadada Shilole, naye pia alizungumza kusema kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao umri umekwenda, lakini wamekuwa wakijidhalilisha na watoto wadogo. Lakini pia ukiachana na kuwa na watoto wadogo, wamekuwa wakiwaendesha watoto wadogo kutokana na pesa zilizokuwa nazo, na ndio hiki ambacho pia kimeonekana kwa mwanadada Jacqueline Wolper, amekuwa akimuendesha sana mzee mzima Rich Mitindo kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii kulingana na pesa ambazo anazo, lakini pia kulingana na umri ambao alikuwa nao, ukweli ni kwamba kama vile amekuwa akimuendesha hivi bwana mkubwa Rich Mitindo kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile wakimtetea hivi mwanadada Jacqueline Wolper na kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza Jacqueline Wolper mbona hakina ubaya wowote, kwa maana kwamba mtu kishakuwa naye katika mahusiano, mtu mkishaishi katika mahusiano, yale ambayo amekuwa mkiyafanya lazima akukumbuke. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Jacqueline Wolper, hiki ambacho amekizungumza Jacqueline Wolper ni kama tu kumkumbuka hivi Alikiba, lakini kusema kwamba sijui atamrudia Alikiba sidhani kama itawezekana, lakini ukweli ni kwamba ameamua tu kumkumbuka juu yale ambayo amekuwa akifanya naye. Kwa hiyo kumkumbuka ex wako ni swala ambalo sio la kusema kwamba labda kujizalisha, ni kitu ambacho kipo moyoni kwa mwanadada Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba yale ambayo amekuwa akimfanyia Alikiba amekuwa akiyakumbuka. Kwa hiyo ni haki yake kukumbuka yale ambayo amekuwa akifanyia na bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo hatuoni baya ambayo amelizungumza mwanadada Jacqueline Wolper, lakini Watanzania wamejawa tu na kukosoa tu kwa kile ambacho amekuwa akikifanya mtu bila kuangalia kina impact gani kwa upande wake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hawa mashabiki wamekuwa kama vile wakimtetea hivi mwanadada Jacqueline Wolper kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza kumhusu Alikiba, kwamba ndiye mwanaume ambaye amekuwa akiendelea sana kusumbua sasa hivi akili yake, lakini pia ndiye mwanaume ambaye amevunja usichana wake. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya kwamba mwanamke bwana, mwanaume ukishavunja usichana kwa mwanamke ni ngumu sana mwanamke kukusahau, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa mwanadada Jacqueline Wolper. Licha kuwa kipindi fulani hivi Alikiba kama vile alikanusha hivi kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na Jacqueline Wolper, lakini Jacqueline Wolper amemzidi umri, kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuvunja usichana wa Jacqueline Wolper. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda Jacqueline Wolper amekuwa akitafuta tu trending kwa mtandao wa kijamii ili aweze kujipatia umaarufu kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend. Sasa baada hizi vuta nikuvute kwa mzee mzima Alikiba na mwanadada Jacqueline Wolper kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia mwanadada Mange Kimambi kulizungumzia hili swala siku ya jana. Bidada Jacqueline Wolper amefanya interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, lakini pia amelizungumzia hili swala ambalo limekuwa likitrend na baadhi ya mashabiki kuanza kumrushia maneno, lakini pia mwanadada Mange Kimambi kumrushia matusi kwa mtandao wa kijamii kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba kama vile amejidhalilisha, lakini pia amemdhalilisha mume wake bwana mkubwa Rich Mitindo. Mwanadada Jacqueline Wolper amezungumza kusema kwamba kweli amekuwa akizungumza juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend, lakini ukweli ni kwamba Ni haki yangu kuzungumza kile ambacho nakiona kipo sahihi kwa upande wangu. Kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amenitoa bikra ni kosa. Ukweli ni kwamba ni kweli Alikiba ndiye ambaye amenitoa bikra na itoshe tu kusema kwamba nitaendelea kumkumbuka Alikiba siku zote hata kama nisipokuwa na mahusiano naye au hata kama nisiporudiana naye, lakini ukweli ni kwamba nitaendelea kumkumbuka Alikiba kwa yale ambayo amekuwa akinifanyia. Kwa hiyo usizani kwamba kosa langu liko wapi juu ya ambayo nimekuwa nikiyazungumza, lakini huwezi kushindana na mitandao. Mitandao inazungumza yale ambayo wanaona kwamba ni sahihi kwa upande wao, lakini kwa mimi pia hiki ambacho nizungumza kwa upande wangu ni sahihi, wala sijali wala sishangai juu yale ambayo mmekuwa mkinizungumza, kwa sababu mmezungumza kwa muda mrefu juu ya mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya. Kwa hiyo dhahiri kwamba siwezi kuteteleka wala kujali wala kuogopa kile ambacho mmekuwa mkikizungumza. Msimamo wangu uko pale pale ya kwamba Alikiba ndiye mwanaume ambaye amevunja usichana wangu, lakini vile vile bado nitaendelea kumkumbuka Alikiba siku zote kwa sababu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Tokea nimekuwa naye sikuwahi kujutia kuwa naye. Amemaliza kuzungumza mwanadada Jacqueline Wolper kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kuwazungumzia wale wote ambao amekuwa akimtukana kutoka kijamii kwa kile ambacho amekizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye ambaye amevunja usichana wake. Ni kitu ambacho kile mkuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli mwanadada Jacqueline Wolper ndiye ambaye amevunjwa usichana na mzee mzima Alikiba, au Alikiba ameamua kuzungumza tu haya kusema kwamba hajawahi kuvunja usichana wa mwanadada Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper amekuwa tu akitafuta trending mtandao wa kijamii kupitia mzee mzima Alikiba? Drop ya comment hapo chini, una nini unachokiamini juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope umeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kama mkono tenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.